Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ona, amen. Sasa hebu tufungue Biblia zetu tufarijiane kwa hili neno fupi ambalo mzee Matendo, sijue kama upo, ufungue kitabu cha Mezali sura ya 4 na mstari wake wa 23. Mezali jamani naomba sote tusimame kwa heshima ya neno la Mungu. Kwa hiyo kama unaheshimu Mungu unaweza simama, na kama uheshimu unaweza kaa tu chini. Lakini kama unaheshimu Mungu wako simama, na kama uheshimu ushikalea ase. Amen. Sababu kama uheshimu neno utaheshimu sasa nini? Watu basema ibana. Oye yansai nisaidie ibana. Amen.
Amen.
Ndiyo mzee Matendo, karibu kwa usomi.
Tunafungua kitabu cha Mezali sura 4 mstari wa 23 hadi
Ndiyo. Soma hadi 24.
Tunasoma. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Kinywa cha mwenye ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Amen.
Amen. Mtumishi mzee Kosuma Wilonja, karibu kwa maombi.
Mungu wetu, tuko tena hapa mbele zako kwa ajili Baba ya kuja kufarijiana na hili jamaa, na tayari neno lako limesomwa hapa Baba. Twaomba mwenyewe uje na kufariji watu wako hapa. Twaacha neno lako mikononi mwako, ukaweze kushughulikia mtumishi ambaye utapitia. Upitishe kala moto midomoni mwake, mjina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen.
Amen. Haleluya. Mnaweza basi kuketi chini. Roho Mtakatifu ameweka hili ndani yangu ili tuweze kufarijiana kwa hili neno ambalo nimeita somo, linda sana nafsi yako. Amen, amen. Linda sana nafsi yako.
Amen.
Sababu ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho mwanadamu anastahili kulinda hapa duniani, sio kulinda sana pesa zako, sio kulinda sana nyumba ulizojenga, kwa sababu nyumba ulizojenga na pesa ulizo nazo kuna siku utaziacha.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kuzilinda sana. Haleluya.
Amen.
Lakini kama kuna kitu ambacho unapaswa ulinde sana, ni nafsi yako.
Amen.
Nafsi yako uilinde sana. Na haya ni maagizo ya Mungu.
Amen.
Mpendo, naomba usimame tena ukatusomee mahali hapo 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 ambapo umesoma katika hicho kitabu cha Mezali 4:23.
Tunasoma, tunarudi somo.
Ndio.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Eti uulinde sana. Amen, amen. Kuliko yote uyalindayo. Ina maana unaweza ukawe na mambo mengi ya kulinda. Unaweza ukawa unalinda mke wako, unalinda komanda wako, unalinda bosi wako, lakini Biblia inakwambia linda sana moyo wako kuliko mengine yote.
Uyalinda.
Semeni amen.
Amen.
Kuliko mengine yote uyalindayo.
Amen.
Ina maana ulinde sana moyo wako kuliko hata komanda wako. Ni neno la Mungu, sio mimi. Ulinde sana moyo wako kuliko hata mke wako. Endelea hapo.
Maana ndiko zitokako
Eti kwa nini ulinde sana moyo wako? Kwa sababu ndiko zitokako nini?
Chemchemi za uzima.
Chemchemi za uzima. Sema amen.
Amen.
Ina maana ndani ya kila mtu, sababu kila mtu aliye hapa ana chemchemi za uzima ndani yake. Na huu uzima tunaoongelea sio uzima wa mwili, kwa sababu wewe sio mwili wako. Tunaongelea uzima wa milele.
Amen.
Haya maisha tunayoishi ni mfano wa maisha, lakini baada ya haya kuna maisha ya kweli ambayo ni maisha halisi. Sasa hayo maisha mengine hayo utaenda kuyaishi, utayaona tu. Ukubali ukatae, utayaona. Hivi vyote ambavyo tunaona hapa kwa macho ni miili. Amen.
Amen.
Unajua kama mwili wako sio wewe. Mwili wako sio wewe. Wewe ambao uko hapa ni mwili wa Danieli, lakini sio Danieli.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Danieli.
Ameshaenda. Danieli haiko hapa tena, ameshaondoka.
Ndiyo.
Na ninawaambia hivi, mahali Danieli alipo mpaka sasa, anajijua, anajifahamu na anajua ni mimi Danieli.
Amen.
Na Danieli anajua hata ndugu zake aliyowaacha hapa duniani.
Amen.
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 Ina maana kwamba kifo hakimbadili mtu. Utabaki hivyo hivyo jinsi ulivyo, na akili zako hizo hizo, na utajua hata baba yako na mama yako. Amen.
Amen.
Si mnajua hadithi za Lazaro na yule tajiri?
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hizo tuzisome tena na nyinyi mnazifahamu hapa. Ule Lazaro baada ya yeye kufariki akatwaliwa na malaika, si ni hivyo?
Amen.
Tajiri baada ya yeye kufariki akaenda kuzimu, si ni hivyo? Walizungumza hawakuzungumza?
Walizungumza.
Walizungumza mpaka tajiri akajua ndugu zake aliyowaacha. Haleluya. Lakini mwili wa tajiri ulikuwa umeshazikwa. Mwili wa Lazaro ulikuwa umeshazikwa. Lakini walizungumza. Hii kuambia na wewe kwamba baada ya wewe kufa utazungumza. Amen, amen.
Amen.
Hii ujue ya kwamba na wewe baada ya wewe kufa utakuwepo. Nafsi yako itaishi.
Amen.
Uko nafsi wewe. Niwaambie kidogo, nafsi yako ni nini? Nafsi yako ndo wewe. Nafsi ni nini? Kuna mtu aliniuliza hivyo, nafsi ni nini? Nikamwambia nafsi ndo wewe ambayo inakaa ndani ya mwili wako pamoja na roho yako. Ule ambaye unafanyaga unalala. Unalala baraka, lakini unajiona huko kanguli. Oyoshile angole na wabole balaa mule sawasawa. Na byose byomona ngole bitenda byoshibeje. Ona byo omokombo wa byose byomona. Yani angole oshilonge mto wakili aeneya. Na anya engo hashibetonge mto wakili aeneya. Amen.
Amen.
Mishawahi kuota ndoto hapa? Kuko mwenyewe hajawahi kuota?
Shote.
Walio wengi wenda hapa mnaota.
Amen.
Unalala baraka, unaota huko wapi kanguli. Na vitu vyote vyenye ulifanya kanguli kwenye ndoto unavijua. Omatenda ni shule ya nguli ina mwana tuingira jumba mwa oo isanga oo abe ami embe. Ina mwana oo obetone na kaba no abweye. Mbena bushira bwa kaba ni na anya. Bino nishira na oo bwaneni na mwana oo bino. No mwana oo bushaka. No mwana oo eje so ya londa. Ayo mlonda le ho. Ombani bo omlonda bwa sikala buchichi. Otoloja wana londa obe. Oshende bo buchichi no. Haya maelezo yote ni mambo aliona na mwili unalala. Na anasema alikuwa wapi? Kanguli. Na mambo aliona kanguli anayakumbuka akirudi katika mwili.
Amen.
Sasa hamuoni kama kuna mtu mwingine ndani ya wewe?
Amen.
Yaani wewe ndani yako kunaishi mtu mwingine. Sema amen.
Amen.
Sasa huyu mtu anayeishi ndani yako, huyo. Amen.
Amen.
Huyo ambaye ananena ndani yako, huyo.
Huyo.
Huyo ambaye amesema amina, huyo. Kuna siku atahukumiwa.
Amen.
Na huyo ndiye ambaye tunaongea habari zake. Amen, amen.
Amen.
Na hivi gisi tunahubiri hapa, tunamwambia huyo. Tatumubona no mweko. Tunaambia huyo wa ndani, huyo. Huyo wa ndani unatembea naye. Unayondalo ole nake. Ona sekondalo wasake nake. Bino biole ano bino ole nake. Amen, amen.
Amen.
Ona njitwana ole nake. Iyobe. Sasa sikiliza nikwambie. Siri iko hivi. Mambo yote ambayo unafanya katika mwili wako wa udongo, na kuhakikishia ndugu yangu, dada yangu, iko inakuwa enregistré.
Inaandikwa.
Mungu jengeni? Hapana ni watu tolo kwenu. Uko chini ya mti na garso. Usifikiri mko nyewe wawili. Apita ni bini tolo chuba bele ano. Bo taole tale onge ano. Ano hale onge. Amen.
Amen.
Hale onge ole aje amo mwana byose byomo eta.
Amen.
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 Omungu mama. Obe mama echa omungwa. Wapo chuba waja hotele na ibeli isakisi ni beli oja ojo mwana na ojo mandi ibeli. Amen, amen.
Amen.
Sasa abo chobe ojo manda benu babele mshambre. Ometenda wane lo metala yo.
Waneno makinikala bili tosikala betuba bele hano tare onge wabasato wabasato wale
Amen.
Akomochibwa Bwana Yesu Kristo.
Haleluya.
Na matendo yako yote iko inaandikwa.
Amen.
Yani tangu waboto mpaka lolo usuku ole tabo emwende wa kila ito yomo eta banya bose boshito abos wande erwa. Hakuna jambo ambalo unafanya ambalo alirekodiwi.
Ndio.
Mungu abengene bino eh.
Amen.
Oshiwe ndio wabenchwe sasa. Nalo sala na nyaki wa simba. Nalo sala na seke wa Mungu. Nalo sala na ilake. Nalo sala na ilake. Nalo sala na ilake. Baba bose bose sala na baba bose. Walo rekodiwa. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo duniani hatuko huru kama mnavyofikiria. Amen.
Amen.
Duniani tunafuatiliwa. Kuko mtu nyuma yako anayekufuatilia. Mnasikia ndugu zangu eh?
Amen.
Hapana ila miwazani bwenu eta bila onda tu. Bote. Amen, amen.
Amen.
Angamo wale loki, ometiwa kwanza baloki. Haleluya eh? Semeni amen.
Amen.
Ole baloki baloloki runusu kutabaeleyo. Bashimole na bamutosa boya ole. Kumbuka kumpa Yesu maisha yako bado uko mzima.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuko siku itafika utaulizwa. Utawekwa mbele hivi. Otochiba maswali bwase bwase. Kwa nini ulichambana na mama yake ya Monga? Oshibi ya bibi. Nalo salama ya toa Monga lomba kalwa alu iba ine wane mbate. Mungu atasikia hiyo sababu. Sasa hayo matendo hayo yote ambaye atahukumiwa tena sio huo mwili. Semeni amen.
Amen.
Hayo matendo yote yanaingia ndani yako. Unafanya dhambi, dhambi haiozi eh? Na yenyewe ulifanya ulipokuwa ungali mtoto kidogo, uko nayo. Na yenyewe ulifanya ulipokuwa na miaka 5, uko nayo. Na yenyewe ulifanya ulipokuwa hujawa na akili vizuri, uko nayo. Sasa tia rekodi chose cha ongwa. Oshiro lobe ochobe rekodi chino bidi. Chobinde cha chola. Yaani yobobe ele base ya chola. Na yenyewe base yose emunye tanyata nobe. Amen, amen.
Amen.
Sasa neno likasema linda sana nafsi yako. Kwa sababu ndani kuna lala chemchemu za uzima.
Amen.
Chemchemu za nini?
Za uzima.
Za uzima. Mzee, naomba usimame kidogo. Simama kidogo kama sitakuhangaisha. Tuone baadhi ya mambo ambayo yanachafua nafsi yako. Amen. Sababu hii nafsi ikichafuka, zile chemchemu za uzima zinajifinya. Na zile chemchemu za uzima zikijifinya, basi hauna tena pa kwenda. Kama nilivyowaambia, nafsi ndo wewe. Haleluya eh? Ndani ya nafsi ndo mnatoka furaha yako, ndo mnatoka huzuni wako. Ndani ya nafsi ndo mnatoka chochote kile ambacho kiko cha kuhisi. Kwa hiyo nafsi yako ni nini? Ni wewe uliye katika mwili, ila huu mwili huu sio wewe. Sasa naanza tuanze kitu kimoja kimoja ambacho kitakufanya uchafue nafsi yako. Fungua Biblia yako mzee.
Amen.
Methali 13 mstari wake wa 3. Tuanze kwanza hapa kwenye swala la ulimi. Amen, amen. Bato manga kama bamo oya kuzimu lulu usuku iochwa ilonga twabotunwa. Mama wa mingi kama wana matatizo leo, na watu wengi wamechafua nafsi zao leo, kushindwa kumetrize kinywa yake. Taele wangana Mungu alobe alolami mbanwa. Sio kwa bure Mungu aliweka ulimi wako ndani ya kinywa. Ulimi wako unafichama, na Mungu anakuambia funga kinywa ili kwamba ulimi wako usinene maovu. Ona mwana makofi mama wanjaole obinwa. Hebu soma kwanza hapo tusikie.
Tunasoma Mithali 13 mstari wake wa 3.
13 mstari wake wa 3.
Yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake. Amen.
Haleluya. Yeye alindaye kinywa chake. Sasa bato bamotenda. Hey, yeah. Hasa ba mama. Bato bamotenda yeti tenda itenda. Mpaka shetani anachuuliza hata ile ni kwa shetani lakini unaona chewa asende eta hii.
Kweli.
Alale batu baete shetani. Na vitu vya shike ashile mwana. Mamono yela ke. Atingelinga nyumba yelake. Ositoto msao wa sasa ole tiki. Batu ba munda misao hebo hebo. Amen.
Amen.
Matatizo mengi, familia nyingi zimefurukana kwa sababu tu ya mabari. Mabari tu. Na pamoja ndio misao bale yanu. Na bili barano elo bose baoko. Bose bao mwita. Asifungole hao anu hao. Ya. Ele bomu ya raki nakinda. Amotende mpaka wakelome nyumba. Mimi najua mwanamke mmoja. Wakelome, eh? Lomba kalita ndalamanga. Asimu ya lala lobilelo. Aba elelo pasibe. Onya abanda bo mama Angelani naenda kukilio. Sasa wote wa wala wewe ni bope ale mbembe wetu na welelo. Na ya welelo yani shikale beni lakini ale mbembe mbondo na ya welelo. Amen.
Amen.
Ezo tate awana obomoyo kilele obomoyo kilele. Obe lo majoro kilele lo. Shiro lebe obe alo sasa. Afungo ayeta asato. Kumbe amorola la lobilelo isena anu amachi. Iyo otamato. No makala la ya elelo atango ba ni furaha. Atango esifurahi na bana hake. Abantu bile wana. Eno carte bope. Na yaobe atango bibu amutenda busuku bona haja. No hoto ela ole. No hoto ela nyumba ya beni. Amutote ai mahayide. Lunge no to amaya aya. Na hivyo ana njoto aya. Aela online tu. Ya. Ayasha Alepo aongezwe ona petrole.
Acha.
Abe wanana ele. Po. Oshile ole bibi. Oshile cho ele. Oshile obe baachana. Na babo baachana babo. Tomanyana nebo. Ine wabashimnyaka. No locha. Amen. Kuko mtu mmoja, huyo mama nilienda kuonana na yeye. Nilienda kuonana na mume wake. Mimi kufika pale nikamkia pale mapema sana, 5 nisharamkia pale. Nikaingia ndani ya nyumba ya huyo baba. Huyo baba alikuwa na wanawake hawa wawili. Sasa hiyo siku ilikuwa siku ya yeye kuja kulala kwa huyo mke wake wa pili. Na mke wake wa pili alikuwa anaenda lala kukazi. Sasa mimi nikamkia asubuhi mapema pale. Akaona mwanamke atakuja. 5 ilikuwa ingali 5, yes, nikaingia ndani ya nyumba. Nikaanza zungumza na ndugu. Mpendwa, shida ni nini? Akanambia, amboto kama ole ba achana batono mnombo ono wane kama tale wa kwanza ibe ale wa kwanza virgule 5 apana wa abeli wa mila bolo mpakani machamo tenda yetu itenda. Sasa tuko hivyo tunazungumza na yeye, bibi yake akaja akagonga kumlango. Kabla hajagonga akasikia watu wanazungumza munyumba. Baba. Akasema omotenda na beni munyumba. Omotenda na beni munyumba. Alikuwa anavaa pantalon na suruali, akatoa kitenge. Akajifunga kitenge huko. Lulu nsuku na bundaewe. Ni kelele tu. Alenyakiwa njilani. Na lulu nsuku lolo. Ina waba si minji. Bwana yake akamwambia, bope nile na mtumishi wa mwana ombe, mtumishi beni mano mango amo chingelamu omo chimba tuna na mtumishi. Sasa mimi nikamwambia ndugu tulia tu, tuendelee na maongezi. Dada akasema, watu wakajaa pale. Ikafika asubuhi saa 1. Sasa watu waisha yana pale. Ewapi fungaga shangwa mbembe mono. Yaani ashile tayari eh? Anwale mama wale tayari ni bongo. Tolwa. Sasa wakati ndugu anafungua mlango, ule dada akaona mimi ninatoka. Wewe na longi ni vile na kila mwaka wabo we. We mwana atata. Alo atata. Samanya tata samanya. Aye bope. Awobe. Amen amen.
Kisha baadaye mpendwa akaniambia, unaona ndio tatizo niko nayo hiyo, au anatarakana bikelekele. Sasa mama, Biblia inakwambia hivi, alindaye ulimi wake. Mzee, simama tena usome. Aha.
Tunasoma Methali 13 mstari wake wa 3.
Methali 13. Aha.
Yeye alindaye kinywa chake.
Eti yeye alindaye kinywa chake. Subiri kwanza, subiri kwanza. Tumesoma verse ya kwanza, ulinde sana nafsi yako. Amen.
Amen.
Sasa ukitaka kulinda nafsi yako, Biblia inakushauria cha kwanza, ulinde kinywa chako.
Amen.
Ole ndeobe anoma. Tuiche olimshinyaka tuiche. Titwalo bole mshilocha tuiche. Sitangofunga obe anwa neo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba alindaye kinywa chake, yaani kuna kitu cha kulinda ni kinywa chako. Niliwaambia mwanzoni hivi, si kwa bure Mungu aliweka ulimi ndani ya kinywa. Omwana lolami lote momboka. Washimona mtu mmoja lolami lole olu. Mungu alopisa lolami. Tomona matoba lomboka bi. Tomona mesu yolo matomo olu. Lakini lolami lole olu. Manwa. Tomona no bure bofunga obe ano bino. Bino ole shida bino. Ndio tunafunga obe ano. Amen.
Amen.
Niwaambie mama, usikia kabla tutasonga hapo mbele sana. Sababu mmeharibu ndoa nyingi kwa sababu ya hiyo. Ndoa. Amen.
Amen.
Ndoa yetu waite kinga. Si mnajua kinga? Kinga hele na pedale chibele. Amen.
Amen.
Yaani mlome na machi. Kinga puruke yombele, emo pedale na oa mpaka ingehele. Na elwe na hela eno, elwe inge oe. Ibe ya yombele. Amen.
Amen.
Pedale chose chibele china hela bi. Chose chibele chaela. Eto kinga yoya. Inde mpaka mnyololo hela. Mnyololo hela. Chose chibele chaela. Amen. Sasa kisha pedale chibele chaela kinga solo ya bili. Yose makachabuko. Ono aela mpaka ashike lotenge. Ono nge aela ni boy oshile obabe basoachi. Na kumbe ashile mwake maombe. Amen. Chose pedale chibele chaela kinga yo yombele. Mama umoja hivyo aliharibu ndoa yake sababu tu ya mdomo. Ungwe msao. Amen. Wakino mabwelewe. Njukele kyenge nisoyo achimesholo yero. Omungu abenwe no elela olale wa njukeli chichi. Ewe ono engo sawa inachuka seke wasinde. Longa bona aban no oya mapema unchukele lobelo. Sawa inachuka. Oya bana busuku bwayi. Yola ola chenge, ta ola chenge. Anji tenda. Pedale yanji ye. Tibinwa. Eno bino moti ya o asebi. Ya o asebi. Eno yanji ye. Sasa nambo la chuke chenge. Tushi ele tangu musuku. No bora no yo acholo. Bibo machana ale ase. Ewe ta chuka chenge. Uno machana osadabu. Na ito manya chalo mbwela nibo na anchiko. Ito bitengeto kirobo konda. Balo tunani boy bakonji bamo chanya michiko. Amen. Yani inobino kuluki konda machana na konda mchiko. Aela. Ashile lo nobi. Amen. Ononge alo engo ale ose. Ipedale ya abele. Aya engo ale aonge ache. Rubaka lwachenge nose. Ito matende bino. Hange tala chenge uju. Ale na inge ya molonga. Sanje monga aloti ya kwanza alo. Longe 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 alo ndo alo. Longe aite longe ndo ile. Na ino ngilo luzuku no lochawe. Ewa onge aela. Pedale chose shibele chae. Eto kinga yoye. Sanje wasende obanda wale. Mana bashira yani ele bachana bacho beti banu tabacho ola. Ono mashikala lolele. Nyache wasende shikala. Ono ni bana bali bana tabacho shikani o. Bacho wale belo manga. Bo le ani melewe tu. Le ani na njala. Na chonya tancho. Me bashi alo ane machi. Nini nishina kena bana.
Unaona mama tumusala sala toshela uli. Onongile balao. Atatale chenge tu. Ole enga eto ya molo. Na inongeno lochi. Mile na mwisho wale. Ono bwana mpaka ose. Ewenda keshatia wata ikelo wako asi ale ase. Wasikalo nyumba asikalo mboka ale mmo. Mlolele. Amen. Huyu bwana yeye kutoka kukazi anarudia kunyumba, iko chini, anafikiria atapata chakula. Amen. Yeye kufika kunyumba kukuta mwenzake iko wapi? Ye, obalonge twachuka chenge awangatie. Ine na uchukela we. Boshika wa bwana nchoba. Na boshika watenda. Esikasile chenge oya nose. Ole na inge yomolo. Na nito waita byo yose ale nyache wasendi omo nyata nyata na ake. Amen. Mwisho wake hiyo ndoa ikaharibika. Mnasikia wa mama? Mzee simama sasa, endelea kusoma hapo.
Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake.
Yeye alindaye kinywa chake, alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake.
Bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu.
Kiungo afunuaye midomo yake. Jifunze mambo yana kimya. Amen.
Amen.
Wamona seke wasende aela. Watenda eno pedale ya ela. Eno pedale minu ya ela. Le aine ni o eno kinga yombe. Lomba kamino ngena ela no eno kinga teshiye. Wa mama mnasikia?
Amen.
Amen, amen. Mzee fungua haraka hapo katika Methali 21 21 23. 21 23. Hizi ndo njia za wewe kulinda nafsi yako na kuchafua nafsi yako. Sababu ukichafua nafsi yako kuna mauti mengine yanayokuja ambayo ni mauti zaidi ya haya. Soma hapo.
Mtu azuiaye kinywa chake,
eti mtu azuiaye kinywa chake Na ulimi.
na ulimi wake.
Unasikia hapo eh? Kila mara Biblia ikisema kuzuia kinywa chako, akisaulike kusema ulimi. Hilo lami hiyo yo hilo lami hiyo. Hiyo chichiyo imo cha ya inacha ya aiti kenomboka yose. Sikiza nikwambie, sisi mimi nilisoma journalism eh. Sisi mimi ni mtangazaji eh. Kuna semina moja tulienda wakatuambia hivi, mtangazaji wa mchunge anasenya mboka yote. Ni yawa radio moja hawa ni yo micro. Nitende tu. Wasikilizaji, nosotenda mebembe notenda mebembe. Abe nubos babo tungore tu moja eh. Tototelo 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 eh. Mboka yakone amboka yakone ae. Wakamanye wakamanye watendo ya waya eh. Anachimera topi. Oh. Mnaona nonse gebel. Muso abo radio moja ndio wakamanye. Oreto batenda wakamanye. Na babefunga mitiko bofunga. Amen. Kwa hiyo jifunze kulinda ulimi wako. Hivi kama ndoa yako ina matatizo utakuta ni ulimi wako.
Amen.
Yo betenda tenda. Kochola kochola. Kila ito olemo. Jirani yeye ane olemo. Onyojebo watende olemo. Obomba oleo. Nobomba yo sisema. Misao yo semo welobo. Hiyo ndalo olemo. Ni kelele hii basale mwena shalubaya. Obe wite byose. Ole mama mtu wa yote. Na unasema mama mtu wa yote, imama wa chumba cha maombi. Ekolo yako maombi yale utabakia utabakia, sitabakia. Ye, utabakia. Amen. Utabakia sababu ya mdomo wako. Endelea mzee, endelea.
Atajilinda nafsi yake na taabu.
Atajilinda nafsi yake na taabu. Hebu fungua haraka Petro wa kwanza 3:10. Utabakia, utabakia kwa nini? Kwa sababu ya mdomo wako. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, mkitaka kulinda nafsi zenu, jifunzeni kulinda midomo yenu. Mtu ambaye ana tabia ya kukaa kimya wakati wengine wanaongea, mara nyingi anaonekana ni mtu mwenye hekima na anashinda mambo mengi sana.
Amen.
Nafsi nyingi, matatizo mengi yanatokana na midomo ya watu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na mimi baada ya kutoka hapa, Mungu ifundishie na kimya. Haleluya.
Amen.
Ukisikia wanakutukana, ni yana kimya. Wakikusema mabaya, ni yana kimya. Wakisema sema wala loki, ni yana kimya.
Obe wiche tole loki. Na batendo ole loki. Toso yana kimya. Ngama tole ewe. Toso yana kimya. Leyo bita. Ne loki. Na yakabe ikole loki. Soma mzee. Petro wa kwanza 3 kuanzia kwenye 10.
Kwa maana atakaye kupenda maisha,
Sikiliza, Biblia inasema atakaye kupenda maisha
na kuiona siku njema,
na kuiona siku njema,
aizuie ulimi wake usinene mabaya.
Azuie ulimi wake. Chipela lobe lolami itoma lobe wamano asambela bibanga bibele. Omanyi lobisa lolami yotobiswa. Obikira zalama. Ole journaliste wala tu moja ma. Tufunze kuzuia ulimi wako.
Amen.
Amen. Jifunze kuzuia ulimi wako. Hapana kuwa mama mtu wa yote.
Na midomo yake isinene hila.
Na midomo yako isinene hila.
Na aache mabaya atende mema.
Na aache mabaya atende mema. Malizia.
Atafute amani aifuate sana.
Atafute amani. Amen, amen.
Amen.
Olonde alembe na bato, alembe na bato.
Alembe, alembe.
Olonde alembe na bato. Ma alonde alembe na bato. Amen.
Amen.
Ese yawa bino londe alembe na bato. Wewe na jirani yako hamsemeshani. No moyo Methodiste. No bi mama mkurugenzi wa kina mama. To sio wela. Bope totenda. Totenda. Akina mama londe alembe na bato.
Amen.
Omuneto jirani wao. Sijo tenjana naki. Tojo tindana naki bile hilungi. Na obi nkele shituru. Na obi mama wayo ya maomba. Na obi mama muwateta mbala kila lusuku. Na obi kila suku muba tira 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 pira kira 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 makopa mabango asema Bwana. Oh, kila lusuku. Amen. Na unasema ya kwamba ni jirani hausemeshani naye. Kweli unaenda mbinguni? Nafsi yako imechafuka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kulinda nafsi yako ili kwamba siku ya kuhukumiwa usiende pabaya, jifunze kuzuia mdomo wako. Watu wengi wamejiharibu kwa sababu ya kuongea vibaya. Fungua kinywa chako tu wakati maneno yako yana nguvu kuliko kimya yako. Sio alisema rais wetu Joseph Kabila. Eti fungua kinywa chako tu kuongea wakati maneno yana nguvu kuliko kimya. Sababu kuna mambo mengine kimya inaongea kwa sauti kubwa kuliko maneno. Wa Kifaransa wanasema on répond un imbécile par silence. Wewe mtu akifika anakutukana anakutukana anakutukana, unikala kwa kimya tu. Amen. Anasema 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 olobe kimya. Mwisho ndiye bibi tu mwingine moto bibi. Olobe kimya. Omo machana biba mondia wake. Ato na masakosho wa kilo. Niso ya wetu. Ndio maana kimya. Niso ya wetu, omoleline maosa niso ya wetu. Ala kimya. Bibi tu mwingine moto bibi ah. Omo teno so ya wetu. Na shida lo barabara yetu ya bibi sasa barabara. Amen. Wakati mwingine ukimya unamaliza ugomvi. Unasikia wamama? Mulinde ndoa zenu kwa kujua kukaa kimya. Hapana kila ekuchaola. Atome no mapiko kofi kai ana kimya. Pero unapigwa kofi ana kimya. Waleke yeta ba polisi. Na unome melodi wa chule kama melodi. Lakini kidogo tena ku droit de l'homme. Amen. Nenda haraka haraka katika kitabu cha Wagalatia 5. Wagalatia 5 kuanza 19. Tuone hili ndio la mwisho, mambo ambayo yanachafua nafsi ya mwanadamu. Alafu niwaambie dawa gani ya kuokoa nafsi yako ili kwamba ukifa usiende kuzimu.
Wagalatia 5
Kuanza 19 inasema,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Amen. Simama kidogo hapo mzee. Niliwaambia ya kwamba mwili sio wewe, na kama kuna kitu ambacho kinapiganisha roho yako ni mwili wako. Kama kuna kitu ambacho kinakuletea matatizo, hicho toto na tochola ni mwili wako. Mwili leo ndo adui wako wa kwanza.
Ndiyo.
Na Mkristo yeyote akijua kumetrize mwili wake, amen, Huyo mtu ataenda mbinguni.
Amen.
Leo matatizo kama ni mingi sababu ya mwili. Amen. Bawibwa tena mwili. Bino bale ya. Abochwa wa milo. Seke ale wa milo. Nyake ale wa milo. Ewe aboto ola. Wasito ola to ola pile. Amen. Omolondae emwibwatira. Wa ondae. Amen.
Amen.
Na osango tu ale machikonjwa. Ngama tole mecha ole beni. Amen. Sababu wewe umeshaolewa. Uko tayari na mume wako ndani ya nyumba. Lakini bado unageuza rangi ya ngozi yako. Manyama uta olene molo mpaka lwaye enga tabone boecha. Amen.
Amen.
Eto to jenne mtu wose bwase bwase. Ngama olokwe walokwe. Amen.
Amen.
Oto abatobola mato. Ole bange mpaka matobola na membe. Atobola mato atoka. Aya mpaka omembe leo asimo tobola. Ibe na bene. Ebino to wasa to sanga bange mpaka omembe. Amen. Sasa omotobola to membe leo waeta embe. Membe waeta embe. Amen. Membe wayo waiba yobe. Unaona jinsi gani watu wanaenda kuzimu? Katika mambo haya matoko matoko. Na babo batobola miyembe babo. Osanga bakosefu badabu ba kwanza. Ina ba ewe asasi motobola miyembe. Okona longale ntocho. Abatobola matomos. Ale ntocho. Nde wa sikala sanji tobola sola naye. Ana tori tobola sola sanji tobola na makolo naye. Amen. Wamama, jifunzeni kulinda miili yenu. Mujiheshimu. Matana toba inyemya. Amen.
Amen.
Ngati to mwana na to mwana na onke onke. Leke to mubwelela hano bino. Mbaka to na mucho kanisa tamushitobe. Mama tena yaba Branham, tatoshi yoba Branham. Abini to mupate no si ekondila no la siko kwa mupela. Amen. Nawe tutoshika kwa mapwela. Angamo ya kuzimu washie byangene. Ino si ekondila no toshika yongana ino. Iyo bwana. Ili mkutano hilo kabisa. Ili mkutano ishika bwana watu legelegele. Amen, amen. Na ndio maana tutawaambia wamama, mule ibwa tela. Mule ibwa tela. Ona bwatela oya kuzimu.
Amen.
No masani ojo mo bwatela no otenda mina. Ojo mo bwatela ndi biba mo tete mo ko tete pasu ai kele mbolo. Namona obo mo bwatela. Na omona. Na ibwa tela. Na ibwa tela. Haleluya. Sababu mkijifunza kulinda haya, hamtachafua nafsi zenu. Mnasikia wamama? Bono bochichibo chichibo. Bomana wa macha shimu wata pantalo mbele ya seke. Ele bene bene. Wata pantalo na inya tia leo na seka leo. Ni pantalo ya bana. Imolota mpaka pia etana kale solo nyuma. Na hiyo imo nyati nungi na bola tobole bi. Imo ya. Atata na eya wa ibaze. Nyachasi chaole. Unapende. Huyo hivyo anapende huyo. Amen. Lakini wamama wa zamani angeonya mtoto kama huyo. Obe mwana wati watalinyemya. Amen. Na mkiona watoto mingi wa vile tabama okonjo. Bawambaka bana meso. Bamomona.
Amen.
Mwambaka bino soko no wata mapantalo. Nda mumona nyashile kwa mwito. Enyashile shimungala. Mwana wenye matana wata mapantalo mbato. Shina kondaje kwa mwito. Mwapo alomboka. Mwapo alomboka. Mwapo alomboka.
Mpaka byashi ote.
Mabele mashile bino. Na mota macho senga mwapo maji mao. Onge po maji mao. Onge po makalo wa mashokse. Kwa sababu ya tabia mbaya. Amen.
Amen.
Aine tabia ya momanachi.
Onda ota. Masana myamo masi. Ndoro oloshil mishira mishira. Oloshil mishira mishira. Aji ate bio bipotosi bibyo. Aende maskara bo metoete mishira ile oros. Aende mauta be toete mishira ile. Aende saboni be toete. Waota mishira ile. Amen. Wamama, jifunzeni kulea watoto wenu. Mwana watabibwa mbele ya cheki. Obitatole obuni. Abatata bachimusuku batata nebu abi. Abino luli bano bazei. Bino na nakalo ameso ntangolo la bo. Omi ndio wale bazee o. Abatata mweta bili. Haya ale mwenda mo kuchishibwa. Obe mwana. Aobe mwana. Omubata pantalon mbele ine sote. Wabwana yobe mwana. Ale obe kaka wake musa fimbo. Fimbo ya injwe. Hotewe fimbo. Mwana ote fimbo. Amen. Kino suku bae mwapuka lonke. Senje wewe ongiwa kwanza amolondela mwana nlome. Amen. Tosi babona bano bangene. Bazee ba zamani tujue wanaenda wapi. Baja batata bali nituma bamanetu babili banyoloa. Lomakola bamasebo babimo esa ndo babo bali. Amen, amen.
Amen.
Lakini wazazi wa leo hawakeshi tena. Nayo ndo mambo yanaharibisha jamaa zetu. Sasa juu ashile mimi. Msochi wemo. Ekongo. Akalo ashile mzalendo. Ay ay ay. Bundu iyaolo bele bundu. Ashimu nyataka yobi. Asena na bomba bala. Attention. Ninalo chao. Mzee, endelea, endelea, kuendelea kutumalizia.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Eti sikia, matendo ya mwili yanayochafua nafsi yako ndio haya.
Ndiyo haya. Uasherati.
Jambo la kwanza linalochafua nafsi yako, litakalo kufanya nafsi yako ichafuke na uende kuzimu, sio mimi taline langi watenda. Ele Biblia. Omasomechi mchwa Matendo Floribert. Twalo emale ya langini, hakuna mtu wengine.
Ndio.
Matendo Floribert. Matendo Floribert. Hapana wengine loki. Ewiyo mosoma. Jambo la kwanza ni nini?
Ya kwanza ni uasherati.
Uasherati. Inyaka wapo baba la out. Mpaka bale na ikundi. Ema mtu wa kikundi cha wapendanao. Iwazeni wale upendo wa kimungu, kumbe upendo wa kisharati. Amen.
Amen.
Na besi bichi lulu suko na bale yano. Ama lola lola ile. Ana vile piki kolos. Watenda ino tata. Ino soko. Nisibeche na haseke wa isha sebe. Amen. Utaenda kuzimu na usharati wako. Haleluya.
Amen.
Wamama mnasikia? Wababa mnasikia? Acheni usharati.
Amen.
Acheni usharati. Usharati ni dhambi mbaya. Mnasikia? Cha kwanza usharati. Na baba sharati watabaita ndisenga mahubiri. Umbe kidogo ebi wa kwanza wasenga no mubengera uli. Omubengera uli. Shitobwela. Tuna oboto mubengera uli. Kumbala na yakira ndevu ya saa 12. Sasa muna mhubiri anasenga. Oh, sayakira. Asema mhubiri sachaya. Mhubiri sa omoya uli, omoya uli, omoya uli. Obirende. Iwe moya. Haleluya. Acheni usharati. Usharati ni mbaya. Usharati utawapeleka kuzimu. Watoto wa baba mnasikia? Jambo la pili.
Uchafu.
Uchafu. Twende.
Ufisadi.
Ufisadi.
Ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu. Bata ni watu tena Bakatolika. Mchoma tena Bakatolika. Bosi bana haya ya ibikira bebi.
Mari.
Tabacho etamino ajabu kira. Hey, ya taule mfuko wa simo dole yake. Bibo, toma bina mina mfuko wa sima bibo. Bibo kiti wango bina mina mfuko wa sima wa sima rangi. Choteri ibada ya sanamu. Bibo, nachimba bibo. Na wacho mfuko wa sima wabe wale abanda lango haya. Mfuko wa sima wa sima rangi ya ma. Obe wao le mbele ya mfuko wa sima wa ete.
Na adabu manga sana. Ashimengela misa bibi eh. Bibi ashimengela misa. Tuombe sisi wakosefu. Na padre nawe wasibeke mali ale hoi na maonde bibi. Murumbe omonu wa bibi. Padre anguke ajabu kale bino. Ono ese ole kanisa cha chawe. Na watu mwingine kila emono. Na watu mutula tola emono. Na hii kanisa tajua ita mkutano wa injili. Wasisa ita mkutano wa injili. Mkutano wa injili wa leo. Tabato wetu lakini bakwenda watu eh. Bakwenda watu. Bale bino padri na kale hoi. Amolo watu. Hili ndilo neno la Bwana.
Amen.
Na hivyo wanaingia wanadhania kwamba wanaenda mbinguni. Hapana, unaenda kuzimu. Biblia inakataa kuabudu sanamu, hata kuabudu mfuko wa simenti. Endelea mzee.
Uchawi.
Uchawi. Bote tawajo sitenjo. Bote wende watote. Iwe yakana mabembe bo.
Kabisa.
Bale anu bino balokishala.
Ya batu.
Bale anu bino kimya. Kimya. Na bale na bote. Bote mule bote.
Amen.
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 Tosi mubala. Aban baloki baba wa. Baloki baba wa. Baloki mule bote. Mkiendelea hivyo mtaenda kuzimu.
Ndio.
Uchawi ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Wachawi wote walienda kuzimu. Oh why? Oh ya tingini mwanyonje. Washo sungwa mano osukumi wao. Nimotenda sauti yako wewe bino osukumi wao. Ona wao sia kuzimu. Na ino pisa yabo kibao wache mubiri oja. Abi mubiri. Na obo bile ono ole loki. Na omo sola mishia bato. Omo onyanya machaba tombusuku. Obo wabo yakana. Wayaka mpaka baba choolo. Wayaka mpaka wabe ndome. Wayaka mpaka wabe bana. Obo eche yao. Na bilongo na mpango ya kebange. Na longo ya kebange. Onomo alongo ya kebange. Ukome kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen. Ushindwe. Amen.
Amen.
Endelea, endelea.
Uchawi, uadui, ugomvi, wivu,
Uchawi, uadui, ugomvi, wivu,
hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi.
hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, Ulevi. Leka shikana wamao. Ndio no watoto. Ulevi. Balomiana. Ona balola. Ukibona sote tabiri. Ukibona sote tabiri. Na hiyo kitu limo sora. Mwene automatic tona ukibona pano no tenda. No tenda. Amen. No tenda, muache pombe. Baba muache pombe.
Uache pombe.
Maonde mama ungotola balomiana.
Mungu
Ibe bilusi wazale mtukuka hapo.
Kweli, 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 kweli.
Amen.
Amena.
Batela muvumilia manga ba.
Vraiment, vraiment.
Haleluya na kumbe amo neno engo. Mbusuku wana ila. Ama tenda kazi hapo. Amen.
Amen.
Basi Bwana bariki haya kwa jina la Yesu. Amen.